Beki wa US Monastir ahofia mziki wa Yanga, amkubali Fiston Kalala Mayele. Bwana beki wa kati wa klabu ya US Monastir OUSMANE OUTTARA, jitu mwitu msitu ili beki kitasa jeusi refu, beki wa mpira, yeye kupitia gazeti la Champion ameweza kuzungumzia kuhusiana na ubora wa Yanga wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ubora wa Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa ni nyota tishio kwelikweli. Ikumbukwe beki huyo OUSMANE OUTTARA amewahi kucheza pamoja na Fiston Kalala Mayele katika klabu ya AS Vita ya nchini DR Congo kabla ya kila mmoja kwenda kujiunga na timu tofauti tofauti. Beki huyo mwenye uraia wa Ivory Coast ni moja kati ya wachezaji wanaounda safu bora ya ulinzi katika klabu ya US Monastir, ambapo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga amehojiwa na gazeti la Champion na ameweza kuzungumza kama ifuatavyo, nikimnukuu. Anazungumza anasema, Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya washambuliaji bora kwa sasa barani Afrika. Mayele amekamilika katika kila idara, atafunga kwa kichwa, atafunga kwa mguu wa kushoto, lakini atafunga pia hata kwa mguu wa kulia. Hivyo na ni beki ambaye kama unatakiwa kumkaba basi unatakiwa kuwa makini kwa kuwa na kila silaha ya kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kukuzuru. Ukizungumzia kuhusu kumfahamu na mfahamu Fiston Kalala Mayele ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa kuwa nimeshawahi kucheza naye ndani ya AS Vita. Ni mchezaji ambaye ana juhudi na nidhamu, hivyo mara nyingi yeye hupenda kufanikiwa zaidi, na mimi namtabiria makubwa zaidi akiwa na Yanga ndani ya timu hiyo. Lakini kuhusiana na mchezo wetu dhidi ya Yanga tunapokuwa ugenini, naamini utakuwa ni mchezo mgumu. Nakumbuka tuweza kupata ushindi tukiwa nyumbani, hivyo Yanga nao watahitaji kupata matokeo wakiwa nyumbani kwao. Tumeona michezo miwili iliyopita wakiwa nyumbani kwao wameweza kuibuka na ushindi katika michezo miwili iliyopita. Hivyo naamini ni timu nzuri ambayo pengine watu wanaidharau kulingana na kwamba labda sio ni timu ambayo ni kubwa kwa kuwa labda imeapia mara nyingi katika michuano ya kimataifa, lakini naamini hata msimu huu wana kitu wanaweza wakakifanya. Kama Yanga itaingia robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho, basi wamestahili, sio kwamba wamebahatisha. Wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri wengi na wafahamu, wapo kina Juma Shabani, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Yannick Bangala Litombo, alikuwepo Litia Makambo, Chico Ushindi, wote hao nawafahamu kwa kuwa tumewahi kucheza nao huko nchini DR Congo. Hivyo naamini kikosi cha Yanga kina wachezaji wazuri, kina kocha mzuri, lakini pia kina viongozi wazuri ambao wana sababu kubwa ya kuweza kuipa timu hiyo mafanikio. Kwa upande wetu sisi tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo inayosalia ya ligi ya kombe la shirikisho ili tuweze kupata nafasi au tiketi ile ya kuweza kukaa kileleni mwa msimamo na tuweze kukutana na mpinzani ambaye kidogo tutaendana naye katika, hatutasumbuana naye ili kutinga katika hatua ya nusu finali. Nafahamu kwamba ukishika nafasi ya pili basi utakutana na mchezaji, utakutana na timu ambayo ni kubwa, imefanya vizuri katika kundi lake. Hivyo tunaamini hata sisi tunahitaji kuongoza ligi ili tuweze kukutana na mpinzani ambaye tunaamini tutaweza kuendana naye katika kukabiliana naye ili kutinga katika hatua ya nusu finali, alisema beki huyo OUSMANE OUTTARA ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya US Monastir.